Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV kwenye Uhondo Magazetini. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Awali ya yote ni kujuze jinsi ya kucheza Betika. Ingia katika uwanja wa mabingwa, jisajili kwa buku tu na kuendelea kupitia Tigo Pesa, nambari ya kampuni ikiwa 545454. Kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Anza kucheza sasa, cheza uwezavyo ili uweze kujishindia mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Betika amerahisisha maisha kwa buku tu, unaweza kujishindia kitita kirefu kama mnara wa Tigo. Lakini pia unaweza kujisajili kupitia tovuti yao ya www.betika.co.tz. Mzigo upo, mechi zipo, mechi zipo, mzigo upo. Amua, anza sasa ili uweze kujishindia mkwanja mrefu, uweze kubadilisha maisha yako. CCM yaanzisha kituo cha taarifa za uchunguzi. Katibu Halmashauri Kuu ya Taifa Itikadi na Uenezi ndugu Humphrey Polepole ametangaza namba maalum ya simu kwa wanachama wa CCM na wananchi kwa ujumla ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu na kusaidia kubaini vitendo vya rushwa na ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi ndani ya chama. Ndugu Humphrey Polepole aliweza kuyasema hayo jana, ni kuendelea kukabiliana na vitendo vya rushwa ambavyo vinatokea katika sehemu mbalimbali. Sasa wametoa namba maalum ambayo unaweza ukawatafuta kama kuna kitendo chochote ambacho kinaashiria rushwa ndani ya chama cha CCM na wananchi kwa ujumla. Hii ni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Chama kimeanzisha kituo cha taarifa za uchaguzi. Kituo hiki kazi yake, tutatoa namba mbili. Moja ni kwa ajili ya WhatsApp au WhatsApp, na ya pili ni namba mahususi. Na namba hii wiki moja kutoka leo tayari itakuwa imeanza kutoa matokeo. Wiki moja kutoka leo itaanza kuwa imetoa matokeo. Hii namba ni kituo cha taarifa za uchaguzi. Mtu anatoa rushwa? Anatoa rushwa? Wewe unachofanya bwana, mrekodi kimya kimya tu. Bwana unajua naomba usaidie, mimi niwe unajua naleta maji barabara. Wewe unaleta maji wapi? Mwongo mkubwa. Chama cha Mapinduzi ndio kinafanya hivyo. Tapeli. Oh, unajua mimi bwana wakati huu. Au unakuja mtendaji wa chama bwana nakutambulisha, unajua huyu bwana nani anakuwa mgombea, nakwambia bwana mgombea ni fulani. Wewe mrekodi tu. Anataka kutoa pesa. Wewe rekodi kwa chini tu namna hii sauti yake tuipate safi kabisa. Kisha tuma kwa WhatsApp namba 0745 26 03 64. Je, una ushahidi? Tumeshaanza kupokea. Watendaji wa chama hapa tumeanza kupokea chini ya ndugu Bashiru, katibu mkuu wa chama, tumeanza kupokea. Wewe mrekodi tu, unajua mla rushwa usimtilie haya, mrekodi, mrekodi faster, unanielewa? Wakati mwingine tumeona wana CCM waadilifu sana, wazalendo, anahangaika na simu yake, anaona kabisa mtoa rushwa ndio yule anagawagawa 5,000 5,000 10,000 10,000. Mrekodi, tuma hapa, ndio kiama chake. Ukiacha mbinu zingine zote za kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi, hii tumeamua kuwa shirikishi zaidi kwenye kuwabaini wala rushwa. Tuma kwa WhatsApp, kwa sababu hapa tunataka mtume kwa WhatsApp ushahidi, sauti, video na ushahidi wa aina yoyote ule. Wewe tuma hapa, tuondoe walaghai kwenye chama chetu. Lakini iko namba nyingine, na hapa tumeshirikiana na kampuni ya Uhuru Publications Limited. Hii ni kampuni kongwe sana, iko hapa nchini, inafanya kazi nzuri kwa muda mrefu, na kampuni hii inayo nambari fupi ambayo ni 15406. 15406. Tuma ujumbe kwenda kwenye namba hiyo wiki moja kutoka leo. Tuma ujumbe kwenye namba hiyo. Mla rushwa, kama wewe huna namba ile ya kiganjani, ile ambayo ni simu janja smartphone kama hii inaonekana hapa, tuma message kwenye namba hii ya 15406. Tuma ka message. Ikifika hapa kwenye kituo cha taarifa za uchaguzi, moja kwa moja tunaratibu mifumo hii ya kitehama. Ni idara ya itikadi na uenezi. Yaani mimi mwenyewe nipo. Sijui unapenyea wapi mambo haya, sijui unapenyea wapi, lakini iko idara ya organization.
Lakini pia iko kamati ya usalama na maadili, na kwa maana ya namba ile fupi ya 15406 na kampuni kongwe ya Uhuru Publications Limited na Uhuru Media Group. Kwa hii taarifa kwa mara ya kwanza tunaileta kwenu kama sehemu ya kuwakabili na kuwadhibiti wagombea wasiofuata utaratibu kwenye chama chetu.
Karibu ni kujuzi yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo. Mimi naitwa Fadhili Komba, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi lenye limeandika CCM yabadili mfumo kupata wagombea ubunge madiwani, wagombea ubunge sasa kuchaguliwa na mkutano mkuu wa jimbo, kutoa namba ya WhatsApp ili wanachama wachongee wanaotoa rushwa, TRA yafungua akaunti ya shule 7 za Katoliki, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Trump atumia jeshi kudhibiti vurugu za waandamanaji, imeandika hivi pia katika ukurasa wa 21. Mafuta yashuka bei nchini, Chadema ACT waanika kasoro kanuni za uchaguzi mkuu, imeandika hivi katika ukurasa wa pili. Neki ya CCM yamzuia Dr. Salmini kuongeza muda Ikulu, ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Kigogo wa zamani MCD ashikiliwa na TAKUKURU, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika mambo 9 mwongozo uendeshaji taasisi za dini, mabadiliko uteuzi CCM, wagombea ubunge kuchaguliwa kabla ya kupigiwa kura ya onya. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili. TAKUKURU yamshikilia bosi wa zamani MCD, ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Mafuta yazidi kushuka bei yafikia 1520, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Simba mazoezi usipime, ukurasa wa 24 utapata habari kwa undani zaidi. JPM ang'ara uongozi Afrika, ukurasa wa 4, habari hii utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika siri mwizi kukutwa amechapa usingizi kwa mwandishi wa ITV, vigogo MCD mbaroni, ni madai matumizi mabaya madaraka kuisababishia serikali hasara. CCM nayo yaiita TAKUKURU, kurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Waziri amshtaki DC kwa JPM madai utoro, habari inapatikana pia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. ACT yaanika dosari 3 maadili ya uchaguzi, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Machinga ashukia wazawa kasi Kagere, ukurasa wa 24 utapata habari hii kwa undani zaidi. Kunako katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika wagombea ubunge CCM kupitishwa kwenye mchujo mkali, utaratibu wa kupita kwa wajumbe wa kata kuomba kura wafutwa, mchujo kuanzia wilayani, neki kupitia majina mara mbili, mkutano mkuu wa jimbo wapewa neno, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Petroli diesel sasa 1500, daladala ruksa kusimamisha wanafunzi watano, ukurasa wa 5 utapata habari hii kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kunako katika gazeti la Uhuru Ukweli Daima lenye limeandika CCM kumekucha, daladala ruksa kusimamisha wanafunzi wasiozidi watano, EWURA yashusha bei zaidi petroli, bosi wa zamani bohari ya dawa anaswa TAKUKURU, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima. Kunako katika gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu lenye limeandika Membe aibua vita mpya CCM, ofisa TRA makada 17 wadakwa kwa rushwa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Ole wao manabii wa uongo walioibuka awamu ya 5, ACT Wazalendo yaitahadharisha neki, Emmanuel Kuiwai Mwadui Shinyanga, ukurasa wa 24. Katibu mkuu akagua uzalishaji gesi Lindi Mtwara, magari ya gongana ya ua wawili ya jeruhi 22, kampeni endelevu vita ya malaria yazinduliwa, ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Amua baba yake mzazi kwa kumpiga ngumi, imeandika hivi pia gazeti hili la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Kunako katika gazeti la Majira lenye limeandika TAKUKURU ya watia mbaroni vigogo MCD, ni pamoja na aliyekuwa mtendaji mkuu na kaimu mkurugenzi wa lojistiki washikiliwa maabusu ya upanga wakisubiri uchunguzi. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. EWURA yazidi kushusha bei ya mafuta, vyama vya siasa vyaanza kutifuana uchaguzi Zanzibar, mawaziri makatibu wakuu kujadili biashara ya samaki, wasioshiriki msiba kucharazwa bakora. Ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Sima wawekezaji wasilianeni Na NEMC wataalamu elekezi, ukurasa wa 11 utapata habari kwa undani zaidi. Gari la halmashauri la pinduka, dereva afariki, ukurasa wa 9 utapata habari kwa undani zaidi. Gazeti la Majira kurasa zake za nyuma lenye limeandika kocha mkuu Yanga kuwawai Mwadui kujipima na KMC Juni 7, Tanzania kuandaa mashindano ya Kabadi Afrika. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Majira. Kunako katika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya kimichezo lenye limeandika hao Simba du Azam Yanga waachwa parefu, Yanga Sport Club yaleta mbadala wa Abdul, mbabe wa Simba abadili mbinu, Mkwasa Yanga mambo yamenoga, fundi ajibu arejeshwa kwa masharti. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo. Gazeti hili la Mwanaspoti ndilo ambalo linafikisha tamati katika usomaji wa magazeti siku hii ya leo. Hivyo ndivyo yalivyoweza kuandikwa magazeti mengi siku hii ya leo Jumatano ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2020. Gazeti la Mwananchi hapa limesema CCM yabadili mfumo kupata wagombea ubunge madiwani. Kwa habari na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV, usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali, ingia Instagram andika Uhondo TV underscore online, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV.